Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Irene Faustin. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Fame TV. And leo tunaye Gigi bwana. Katika stories zinazo trend sasa hivi mtandaoni, huwezi kuacha kuzungumzia video ya Gigi Money. Gigi Money ametoka ya Instagram katika page yake akawa shujaa kuzungumza badala ya watu wengine ambao wanapata maumivu makubwa sana. Sasa hivi kumekuwa na trend ya kwamba mtu siku mbili tatu anaposti akiwa na biashara. Simple biashara, huenda ni nguo, ni nini, toys za watoto au kitu fulani, simple tu biashara. Lakini few days later, huyo mtu anaweza akapost picha akiwa anakula bata sana, maisha yake ni mazuri. So wengine ambao bado wana suffocate kwenye game, kwenye maisha, wanauliza, alafu mtu anajibiwa shortly kabisa, ni Mungu tu, lakini pia na kujituma. Of which kuna vitu vingine vimejificha ndani. Kuna watu wengine wanapewa hela na madam zao, wengine wanapewa hela na bwana zao, wengine wanadanga of course. Lakini pia kuna mwingine mzazi wake amemwekea kitu kikubwa zaidi, ameinvest zaidi. Yaani kuna support amepata sehemu fulani, lakini haizungumzi ili watu wengine waijue, and watu wanabaki kuweweseka, watu wanaumia mawazo. People that are so stressful kwamba watu wengine wanafanyaje na sisi wengine tunafanyaje. Dang, kacheki hiyo video kwa Gigi Money. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, tunaomba mtuambie ukweli. Msiseme tu Mungu na nini. Msimsingizie Mungu, let people know. Ndio maana watu wanajinyonga. Mtu anafanya kitu for almost 10 years, lakini wewe umekifanya ndani ya miezi kadhaa, alafu umetoboa. Mtu anakuuliza, you're just saying hard working and Mungu, kwamba huyu Mungu hamuoni yeye. So tutiane moyo kwa kuambiana hata ukweli. Lakini wewe umekifanya ndani ya miezi kadhaa, alafu umetoboa. Mtu anakuuliza, you're just saying hard working and Mungu, kwamba huyu Mungu hamuoni yeye. So tutiane moyo kwa kuambiana hata ukweli kwamba bwana, mimi nilifanya hiki na hiki na hiki, nilishindwa hapa na hapa na hapa, nikapata mtu fulani, au bwana mimi nadanga, au mimi, yani say the truth ambako kiko behind kwenye success yako. Come check Gigi, mimi naitwa Irene Faustin, stay where you are, Fame TV. Tutazungumza na baadhi ya watu ambao wanatudanganya, au ikiwezekana tuzungumze na Gigi mwenyewe tuambie mfano ni nani.
Mmezidi uongo, unafiki na yani ukiingia Instagram ni mauzauza, kila msichana kashika tight, karibuni, huyu kashika vitunguu biashara, huyu kashika matoi, jamani karibuni, tunatimiza haja. Acheni huo uongo. Wewe unafanya biashara wapi? Kwa nini unauza peke yako kila siku? Wewe ndo unapata hela ya kwenda kwa wanyama, wewe ndo una duka lako hilo linakuingizia hela ya kupanda mindege, hilo duka lako wewe. Eneo hilo duka gani? Mbona mimi sipandi hizo ndege? Duka gani bwana? Afu unawaambia watu unapa inspiration. Mimi nilikotoka ni mbali sana, haikuwa rahisi, nilianza na 3,000. Subutu. Wewe 3,000 ushamsaidia nani? Mnapenda kutudanganya, acheni kudanganya watoto wa watu. Mtu aamini 3,000 inaweza kumsaidia. Wewe unadanga, sema mimi nadanga. Hakuna mtu atakufunga, ni wako huo. Wako tunaazimana. Una mtu unamgongea. Eti mimi yani God have been good to me. Ni good kweli kakuweka, mnatumika.